Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana Yesu tena kutupatia nafasi ya kuchanganua maneno yake. Haleluya. Kupeana mashauri wa mama na mabinti na vijana wetu. Karibuni sana tushirikishane neno la Mungu hapa. Mpendwa wangu, nitaomba kabla ya kuanza. Roho wa Mungu anisaidie, maana mimi ni binadamu tu. Bwana Yesu, tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi. Ujumbe huu uliotupatia siku ya leo, hata mimi nikaweze kupata ujumbe ninaohitaji kunisaidia katika hii safari. Hekima yako ndio tunayohitaji katika maisha yetu siku na mchana. Tunaomba ukawe nasi, usituchoke, usitupungukie Bwana, ukatusaidia na kutuhurumia. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Mpendwa wangu, nina swali juu kwako wewe. Nina swali ambalo inabidi tujiulize kila siku, mimi na wewe. Je, maswali mawili kulingana na swali lipi linakuhusu. Je, wewe ulishajazwa na Roho Mtakatifu? Ulishajazwa na Roho Mtakatifu? Na kama ulishajazwa na Roho Mtakatifu, je, yupo kwa kiwango gani ndani yako? Taongeza na swali la tatu. Ambaye hujajazwa na Roho Mtakatifu, je, unajua Warumi 8 mstari wa 9 inavyosema? Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, tafadhali, tafadhali kariri hili andiko, huu mstari unasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kariri hilo andiko. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, kama huna uhakika na kujazwa kwako Roho Mtakatifu, ninakusihi sana siku ya leo, yaani wewe huongozwi na sauti ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana unakuta watu wakiwa na hiyo changamoto, vile dhambi sugu ambazo Yesu Kristo aliwakuta nazo, Saili anawaokoa, bado wanaendelea zinawaburuza kama kawaida. Hawana sauti na maongozo ya kuwaongoza. Hapo tubu, hapa umekosea, hapo mbona umeongea, mbona hujaongea vizuri, mfanyie mwenzi, fanya kile, fanya hiki. Haongozwi na Roho Mtakatifu, hajazwa. Sasa hapa neno la linasema huyu asiyokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake, si wake. Mpendwa wangu, kama umeokoka, hujajazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana wacha nimalize nisiongee maneno mengi kwa wakati mmoja. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, neno hapa la Mungu linasema wewe sio wa Kristo. Sasa kama wewe sio wa Kristo, ni wapi unaenda mpendwa wangu? Ndio maana mtazaniaka mtumishi Elder Sims anahubirigi, mnasema mbona anarudia rudia maandiko? Yeye atasema na kufundisha kila alichopewa na Bwana. Ndio hicho alichopewa. Kila mtu kuna mwingine kaitiwa injili ya wokovu, nyingine kaitiwa ya ufungulivu, mwingine kaitiwa kufundisha, kila mtu kuna kila alichoitiwa. Mwingine ni utakatifu, mwingine ni maombi. Huwa anafundisha hivi Elder Sims. Wokovu ni kukamilisha hatua tatu. Ukisha tubu, sawasawa na Matendo ya Mitume 2:38, ukabatizwa kwa maji mengi kulingana na Biblia. Ubatizo ni kwa jina la Yesu tu wapendwa. Tafuta mchungaji yule aliyeokoka anayetunza utakatifu, kwa sababu nimesikia siku hizi eti wa Freemason, makanisa ya waliopotea njia, wanaoinamia madhabahu zingine, wanabatiza nao kwa jina la Yesu, kwa sababu wameona watu wameshafunguka hii fahamu wanaofahamu kutafuta kubatizwa kwa jina la Yesu. Sasa wengine wanasema mimi sibatizwi basi, kama hivyo sibatizwi tena, nilibatizwa kule nilivyokuwa dini ya fulani fulani, dini gani na mpendwa, batizwa, tubu, anza upya, tubu, kabatizwe sawasawa na watumishi wa Mungu ambao Bwana Yesu anawatambua kwamba ni wa kwake. Hakikisha mhubiri huyo haruhusu vimini, mapambo wala vitu vingine. Usijidanganye unamwogopa hata jiona. Acha ujinga huo mpendwa wangu.
Wewe kwenye siku ya hukumu utasimama peke yako. Okoa nafsi yako. Hakikisha watoto wako unawafundisha wokovu, wakishakuwa wakubwa wa kutosha, miaka 7 tu hivi inatosha, wengine hata 6 wanabatizwa. Mradi anaelewa anachokifanya, anaulizwa, unaelewa maana ya maandiko? Akiulizwa, akijibu sawasawa anaelewa, anabatizwa. Watujua watoto wetu wataishi miaka mingapi? Tunarudi pale pale. Wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu, huna uhakika. Ina maana hapa neno la Mungu linasema wewe sio wake. Sasa siku ya mwisho mwenzangu, mpendo wangu, utaenda wapi? Narudia anachofundisha mtumishi wa Mungu Elder Saints. Hatua ya pili ni kubatizwa, hatua ya tatu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kumlilia Mungu, kujitakasa. Usidanganywe, usiridhike. Wewe ni muombaji, wewe unafundisha, wewe sijui ni mwinjilisti, wewe mpendwa wangu, tafadhali nakuomba. Omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Askofu wetu anapenda kusema hivi, Mkristo ukijazwa na Roho wa Mungu, muombe kila siku akujaze zaidi na zaidi. Usiridhike. Tena ona majaribu tunayopitia siku hizi za mwisho. Uombe kujazwa zaidi na zaidi, ujazwe na zaidi na zaidi. Haleluya. Yako maandiko mengi kuhusu Roho Mtakatifu, yatafute. Mafundisho yapo yametolewa. Sisi nadhani tuna video sijui ni 4, sijui ni 3. Ukijua thamani ya Roho Mtakatifu, kwa nini ujazwe na Roho Mtakatifu, jinsi ya kujazwa na jinsi ya kumtunza. Usijidanganye. Kuna mwanangu mmoja anapenda kusemaga hivi. Kijana wetu mmoja anapenda kusema, mama, nimekuja kuelewa kitu. Nini? Unajua Roho Mtakatifu ni wale walio na Roho Mtakatifu ndio watajua siku ya unyakuo imefika. Ndio Roho Mtakatifu vile anavyotuamshaga tuombe, ndio anatutahadharisha, hapa funga, hapa kemea, usipite njia hii, pita njia hii. Ndio wao ndio watakaojua siku unyakuo umefika. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao ndio itawainua kwenye unyakuo ukija. Mpendwa, kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, nimesukumwa leo, sema hili neno kwa watu waliojazwa watafutwe kujazwa, waombe Mungu awajaze zaidi na zaidi, wajitakase, wajitunze, wajazwe zaidi na zaidi. Wale ambao hawajajazwa wamsihi Roho Mtakatifu awajaze. Ukisoma kasome Yohana Mtakatifu sura ni ya 14, kaisome hiyo, hasa mstari wa 26. Tumeambiwa mfariji ambaye ni Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina lake Yesu Kristo, atatufundisha mambo yote na kutukumbusha yote yale aliyotuambia Yesu Kristo, aliyoambia wanafunzi wake, kwa anamwambia Yesu Kristo hapo. Haleluya. Ukienda tena wa Yohana Mtakatifu mstari sura ya 16 mstari wa 13 inasemaje? Inasema, lakini yeye Roho wa kweli akija atawaongoza katika kweli yote, kwa maana hataongea ya kwake, bali chochote atakachosikia hicho ndicho atakachoongea, na atawaonesha mambo yajayo. Pendwa, usiridhike kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Usiridhike, usitulie. Tafadhali, tafadhali nakusihi. Soma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 33, alafu kasome wa 38 ule unaohusiana na wokovu. 33 inasema hivyo, kwa mkono wa kuume wa Mungu akainuliwa, akiwa amepokea kutoka kwa Baba ahadi ya Roho Mtakatifu. Ndiye aliyewaangukia wakati ule ambayo wanasikia na kuona. Petro alikuwa anawaambia watu walioko mahali pale. Mstari wa 38 Petro anawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea thawabu, kipaji cha Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanajazwa ndipo wanaenda kubatizwa. Mungu anatoa neema kwa wengine. Kuna mdada yetu nawapiga ushuhuda, kuna mpendwa wetu yuko alikuwa anafanya kazi wakati huo Uturuki. Aliamua kuokoka, yuko kule, alijazwa Roho Mtakatifu wakati anamuomba Mungu contract yake ikiisha arudi Afrika kuja kubatizwa. Alijazwa Roho Mtakatifu. Yule dada alinifundisha kitu siku ile.
Wapendwa, usidharau kuzama na kumheshimu Roho wa Kristo, kumheshimu Yesu Kristo. Alikuwa yule aliacha mapambo yote, funika kichwa muda wote, akiwa off anachukua Biblia yake anaenda kukaa paka na Biblia anasoma. Alimpenda Mungu kweli kweli. Alitubu yote, alikuwa kila tukiongea naye kwenye simu yeye ananyenyekea, anasema mimi ninatubu, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nafanya kile. Na kuambia alijazwaga Roho Mtakatifu, tuko naye kwenye simu. Na shangaa mwenzangu ananena kwa lugha. Nikauliza Roho wa Mungu, kuna nini hapa? Natakiwa kumwombea? Ameshambuliwa. Roho wa Mungu akasema hapana, namjaza mwanangu Roho wangu Mtakatifu. Ulifika wakati Mungu aliridhika na kumtafuta Mungu kwake. Mungu aliridhika na matayarisho aliyofanya moyoni mwake. Alimjaza tu, tuko kwenye simu tu hivi. Watu wanajazwa kwa njia tofauti. Usiridhike kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, mpendwa. Usiridhike. Usiridhike. Tafadhali. Jazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ameniambia leo nije niongee. Kama hujajazwa, ujazwe. Nitatoa somo hili kwa ajili yetu sisi, alafu nitatoa somo linalofuata tuwaombeeje watumishi wa Mungu ambao hawajajazwa. Wapo dada, wapo kaka, mama mwenzangu, binti wa Yesu, wapo kijana wa Yesu, wapo. Wapo wapendwa. Kuna watumishi huku kabisa wapo hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Wamejaza makanisa na wanampenda Mungu kweli, wana nia njema, hawajajazwa. Ina maana Roho wa Mungu hawaongozi. Ona mapito yao wanayopita, ona maisha, kazi wanayofanya ya Mungu bila kutumia Roho Mtakatifu. Ni masikitiko. Tuwaombee kwa mzigo. Wapo ambao utaoneshwa wewe, waombee. Usimwambie mtu, usisemeseme maneno huko pembeni. Wewe waombee. Tuendelee maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia kwetu sisi kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu, kwa maana Roho huchunguza yote, tena mambo ya ndani ya Mungu. Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo, ukienda sura ya 6 mstari wa 19 inasemaje? Lakini samahani, inauliza, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu za Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yenu, ambayo mnayo kutoka kwa Mungu, na nyinyi sio wa kwenu wenyewe, kwamba ninyi ni wa Mungu? Unaona Wagalatia 1:12 inasemaje? Mtumishi wa Mungu alisema hayo aliyoyapokea hakupewa na mwanadamu, wala hajafundishwa na mwanadamu, bali alipokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu Kristo. Ukienda Wagalatia 5:22 na 23 ni matunda ya Roho Mtakatifu. Hebu kakariri na karirisha watoto wako hilo andiko. Tutamani ya matunda ya Roho Mtakatifu. Ukijaa matunda ya Roho Mtakatifu, mpendwa, hakuna jaribu hapa duniani litakushinda. Hakuna. Lakini utaweza kushinda hayo majaribu kama una Roho Mtakatifu ndani yako, anakusaidia. Tujazwe Roho Mtakatifu wapendwa, tusiridhike na kusii na kuomba, niko chini ya miguu yako. Tafuta masomo ya Roho Mtakatifu, tutakutumia. Watumishi wa Mungu wengine wengi wamefundisha, wengi tu. Nitakuongoza watumishi wa Mungu wengine ni nani. Roho Mtakatifu anatafutwa, anajazwa. Usifanye kazi ya Mungu. Kuna wengi mnafanya kazi ya Mungu, hamjajazwa Roho Mtakatifu. Mnashirikisha watu maandiko, mnaimba kwenye kwaya, mnafanya uinjilisti mitaani. Kuna vijana wetu makanisa yao wana utaratibu, wanaendaga mitaani kuhubiri Injili. Jazwa Roho Mtakatifu, usije ukaachwa siku ya mwisho. Nitamalizia mstari wa mwisho wa kutusaidia, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 mstari wa 7. Kwa maana Mungu hajatupa roho ya woga, bali ya nguvu, upendo na akili timamu. Mpendwa, ujumbe huu mfupi nimekuletea, usiridhike. Nikwambie, dhehebu halitampeleka mtu mbinguni. Kuunganika kuwa chini ya mchungaji fulani hakutampeleka mtu mbinguni. Hata kama mchungaji wako anatunza utakatifu, anafundisha utakatifu, amejazwa Roho Mtakatifu, siku ya mwisho wewe muumini ambaye uko chini ya huyo mchungaji hujajazwa Roho Mtakatifu, usije ukaachwa. Usije ukaacha viporo hapa duniani. Kwa maana nini? Ulikuwa hujajazwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo hukufanya kazi ya Mungu alivyotaka. Na kusini na kuomba. Fundisha na watoto wako thamani ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa, kama wewe ni mzazi, ngoja nikwambie kitu. Kitu cha thamani utawaachia watoto wako ni neno la Mungu.
Urithi wa kudumu utakaokaa vizazi na vizazi na vizazi. Waachie mali sawa, waachie mashamba, wape elimu. Lakini kama hawana Roho Mtakatifu, hawana wokovu, ni kazi bure. Shetani atawavuruga tu. Shetani atawaburuza hapa duniani. Kazi uliyoifanya, pesa uliojiwekeza kwa watoto wako, itaweza isionekane ulichohangaika, kwa sababu shetani akiwaburuza wataishi maisha ya mateso tu. Wape watoto wako neno. Mbarikiwe sana kina mama wenzangu, mnakaririsha watoto maandiko, mnawafundisha watoto kuomba, mnawafundisha watoto wokovu, utakatifu. Oh, usichoke. Hata kama mtoto wako sio mwepesi wa kukariri maandiko, mpe maandiko mafupi mafupi. Mfundishe kanuni za utakatifu. Fundisha, rudia, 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 atashika tu. Ila tutafute kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa hapa nitaongezea hivi, usijidanganye. Kama wewe unavaa unajisi, magamba tunaita magamba ya Sauli. Magamba ya Sauli ni nini? Wewe ni mwanamke umekataa kufunika kichwa. Wewe mwanamke umeng'ang'ania kusuka manywele. Yaani yale manywele marasta walikotengeneza unawaamini sana, unamkosoa Mungu, unabandika manywele mengine kichwani mwako, unasukwa. Na uliposukwa unaamini mikono yaliyekusuka sana. Yaani sisi hapa ni kundi wanasema kina mama na mabinti wanakuwa wajuaji kuliko Roho Mtakatifu. Unatakiwa utunze utakatifu ili uvuke. Acha kuwa mbishi na shingo ngumu. Kuna watu wanataka vitu kutoka kwa Bwana, kuna watu wanataka Mungu awavushe, Yesu Kristo awavushe, lakini wanamwambia nataka univushe na nataka uniponye, unisaidie, ila hizi kanuni zako mimi ni mjuaji Bwana, mimi ni msomi, nitafata navyojua mimi Bwana. Wewe si ni Mungu mwenye rehema? Wewe si unajibu maombi? Mbona rafiki zangu anajibiwa? Mbona mchungaji fulani mke wake anajipamba, anajibu maombi? Mimi ninataka unipe ninavyotaka. Mpendwa, utapokea kwa mipaka, kwa viwango. Utapokea, uombe Mungu mauti sikukute huko katika hali hiyo, utunze utakatifu. Wewe unatembea unaonesha miguu, sketi zako, magauni yako unaonesha miguu. Funika miguu yako, jisetiri, soma neno. Wewe unajisetiri, unafunika kichwa, unavaa nguo ndefu, lakini usomi maandiko. Ufungagi, uombei mtu, uombei, uombi, ufungi, hujitakasi. Wewe ukiomba unaombea ndugu zako, watoto wako, familia yako, ndugu zako. Umekataa kufundishika. Tunafundisha ombea wengine kwanza. Umekataa. Ndio nasema hivi, sisi tutaongea tu, tutaongea tu tukadaiwa nafsi ya mtu. Yanayobaki tutakuombea Mungu akupe neema. Ukishaburuzwa na shetani vya kutosha, magonjwa, mateso, nini, vifungo, kuzuiliwa, watoto kuburuzwa, ukiona umetosheka, ukaona umfuate Yesu anavyohitaji kufuatwa, basi tutakuombea neema tu ya kutii ili Mungu akusaidie moja kwa moja, ujaze Roho wake Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu akupe hekima, maamuzi mengine ya kufanya. Nataka hekima ya Roho Mtakatifu, uongozo wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu. Ukipita kwenye majaribu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hapa amesema wewe okoka tu utapata jaribu lolote. Hamna, tutapitia majaribu, lakini ukiwa na Roho wa Kristo atakufanya nini? Atakuongoza. Hapa omba hivi, hapa nyamaza, hapa ongea, ongea hivi, hapa fanya kitu 1 2 3 4, uvuke hapa. Ni Roho wa Kristo ndio aliyeko anatusaidia. Wewe Biblia si inasema ni Roho wa Kristo, ni Yesu Kristo ndio ni Bwana anatufundisha kutengeneza faida. Sasa wewe utatengenezaje faida bila kuongozwa na Mungu? Utakuwa unaogopa, biashara hii siwezi, biashara hii ngumu. Ngoja niingie nifanye biashara hii. Kwa miemuko unaingia unakwama, mtaji unaishia hapo. Unaingia unakwama, unaenda kufanya kazi sehemu fulani hujaitwa, unaenda kuishi sehemu fulani hujaongozwa, changamoto juu chini, unapeleka mtoto kusoma mahali fulani, changamoto hivyo. Mimi nitaongea tu, nimemaliza somo langu, nitaombea somo linalofuata, nitaliongea na lingine hilo. Nimeongozwa moyoni kwamba tuwaombeeje watumishi wetu wa Mungu tunaowajua ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, tuwaombee tusije tukadaiwa siku ya mwisho. Muumini umeitiwa kuokolewa, ufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu mojawapo ni kuliombea kanisa, kuwaombea watu waliokuzunguka, ndugu zako, majamaa, marafiki, majirani, kuombea nchi, kuombea marais, viongozi, wabunge, wote viongozi, kuombea angalau kanisa, wachungaji unaowajua. Ubarikiwe sana. Mimi nimemaliza.
Roho wa Mungu anasema imetosha. Ubarikiwe. Kesha ukiomba, tusiingie majaribuni. Ukija mapokezi, unahitaji mahitaji mbalimbali, masomo mbalimbali, tutakupatia masomo, ila utuvumilie kwa sababu ya tofauti ya masaa labda. Utuvumilie, tutaiona ujumbe wako, tutakujibu. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amina.